Maliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza baba. Of course, sasa Burukenge wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza baba.
We mzee, we mzee, nani amepanga kukumaliza?
Wamepanga kunimaliza. Dust to dust, wananikulisha back to back.
Mzee Deeyo, what are you talking about?
Ule jamaa wa panga amenipanga kunimaliza, ananipangia. Gosh.
Who are you referring to, Mzee Deeyo?
But of course ni Njenga na panga.
Niaje niaje wachunguyas, welcome back. The show is Nakushow, Jumi Vyonne Nakushow. This week we're looking at the changing times, and my oh my, do we have an inside scoop for you. Have a watch.
Hallelujah. Praise God. Fellowship of the club. Kwani hamna huruma? Mbona mfanyie my baby Deeyo hivyo? Surely everybody knows he's an honest man. He's a hardworking man. A man that does not even take alcohol.
Yeah, praise God. Lakini hiyo pati ya pombe ai sijui. That one must be something stronger than maji ya ndakaine.
Were they not both anointed at the altar? You can only impeach him at the altar. It is very clear. The Bible says, touch not the anointed.
Wewe, Doro, si bwana yako peke yake amemwagiwa mafuta. We all have direct access to God. Praise God.
Hallelujah. Praise God. As you are here speaking about access, si mlimtoa kwa WhatsApp group zote? Hatuna mpango, hatuna security, hatuwezi access ile nyumba yetu ya Karen. Bwana yangu alisema vitu zote zinaweza tochea kwa pika. Lakini ukiniangalia, unaona kama zangu zinaweza tochea? Praise God.
Itabidi zimetoshea. Tuseme tu ukweli. Sisi wote tuliona nguruwe ikijikaranga na mafuta yake nne. Karaketa neime.
Lakini even the Philistines, the Moabites and the Amalekites were not this faithless. Hata mkaweka holiday kufuta bwana yangu kasi, my Lord, a whole day. I even saw you there. Mungu atatupigania. You know the story of Job? Hallelujah.
Ah, ah.
Praise God.
Ambia mzee aende atafute kazi polepole, my friend. Si alisema he's a very lonely man. You can go and keep him company kwa hizo shamba zenu. Ama namna gani?
How you bashika kapaga. Hallelujah. Mimi, I'm just a baby girl. Hamjaona vile naweza wapigia maruku deadly deadly. I west make it can never be me. Siwezi ishi kwa chama, can never.
Eh, mama Makifu, hata wewe umeniacha.
Sweetheart, never. Hii ilipangwa kwa altar. Hii yetu ni perfect design, baby. This shall pass too. Siwezi kuacha. Wewe ni kido wangu wa golo.
Tamwambia ukweli ama.
Ai, guys, nikikira dina walk from the mountain, Mothamaki, please.
Oof. And what a scoop that was. Let us know in the comments what you think about the expose. Let's move on to our second segment. Mzee Deeyo, now that you're no longer in power, are the chickens coming home to roost?
Vyonne, a chicken can come home to roost if it wants to roost, but it can never roost on top of a tree like an eagle. These people will not stop until I cry over spilt milk.
Ate kirima nĩ kĩhutĩtio? Iko mlima imeguzwa? Ama wewe uliguzwa? Umeguzwa? Uga. Nĩ ũhutĩtio? Tuambie tu, just tell us. Wewe ndio si ulitupangia? Sasa tutakupanga wewe.
Let me tell you something, Njenga. Walinivuja roho. Daktari amesema nisiongee sana. Even you, you are breaking my heart. You're breaking.
Wewe, sisi hatuguzi roho, tuna Shingo. Sisi sio kama vijana Nairobi ati wanyanijire jezi wako kwa barabara tuna shingo. Hii panga ni ya kupanga watu kama yeye. Followers upangwa na panga, otherwise utapangwa vile ulipangwa na koti.
Mimi sina roho chafu, ni roho tu imevunjika. Na hata kama alinifuta kazi, I'd like to ask everybody to pray for admin Vasco Takama.
Wewe jiombee mwenyewe, utapitia shida nyingi sana na zote ni wewe umejiletea. Hiyo ni msiba ya kujiletea.
Unajua alipanda kichuguu akadhani ni mlima.
Hakuna mjengo itajengeka bila panga. Hata mlima huwezi panga bila panga na kujipanga. Lazima. Ara, nike wewe ngui ya mutito. Wewe digithia wewe.
Ayayayayay. Lakini kusema ukweli, Deeyo alikuwa drunk with power. Now lazima akuwe drunk without power. Haiko the same. Umekuwa drunk na hakuna power.
No, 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 no. Mimi situmiagi hizo vitu. I only sought to make these people tough. You know, wakae gumu kama mimi. Mimi chuma ya zamani.
Sasa unaona mahali kiburi inakupeleka. Kiburi kiburi kidogo kidogo, kaburi ya chest pains.
Oh no, this is not a roughing matter. You know when a heart breaks, it don't break evenly. These are dangerous people. They want me to bite the dust. Oi guy, watu wa nyumbani, munisaidie please.
Wewe ulizaliwa Mathira, ukasomea Kirinyaga, unaishi Kibirichia. Ulitahiriwa wapi kwanza?
Ai, mi siwezi ambiwa hivyo.
Kwani hamjatosheka kunikulisha vumbi?
Mi siwezi ambiwa hivyo.
Why?
Njenga, I cannot have that kind of talk on my show.
No, stop it.
I'm sorry, folks, but we'll have to leave it at that.
Ai, kwani hamjui jokes?
Nyinyi na hiyo puzi yenyu muende. Hatujali. Lazima nyinyi wote muende. Mkapitie vile nakapitia tu huku nje.
All right, all right, that's enough. But Nyati, you raise an important point. Do these tiffs between politicians really concern us? Are they playing to the public gallery by using our collective outrage to their personal benefit? How do we know where to draw the line and decide what is a matter of national interest and where individual interests begin to take over? We'll keep an eye on this story as it unfolds and dissect it here with the rest of the crew. As always, guys, Kenya ni
Kenya ni home.
Kenya ni home.
Like, subscribe, and share. Until next time, ciao.